Yes, amjambo wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya asubuhi ya leo kabisa, ambayo ni tariki 15 mwezi wa 12. Mimi ni wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, ambaye kabisa niko hapa ili kwamba nipate kukupatia ya leo ya asubuhi kabisa, na nikikwambia tu leo tutatembelea ku neno la Mungu pamoja na shauri za rohoni, na hii itakuwa ni kitu ya mzuri sana kabisa, wandugu zangu, wandugu wapendwa. Hakuna kitu ya mzuri saa vile kukuwa msema kweli kudunia, eh? Kukuwa msema kweli kudunia ni kitu ya lazima sana. Wakati kweli inasemekana ni sherti batu bajue kama kweli haiuziwake, kweli inakuwaka tu na kweli banaipingaka. Donc ni kusema kama unapenda ukuwe mtu wa amani sana kudunia, inafaa unajifunza kusema kweli yenye iko ya bien. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mathayo sura 7 mstari wake wa 7 inasema, ombeni mutapewa, tafuteni mutapata, bisheni mutafunguliwa. Hii vitu tatu ndio mimi nataka kuongelea hako. Hii vitu tatu ndio inanifanya nishimame saa hii, nikuye mwa hii asubuhi. Hii vitu tatu kabisa, wa ndugu yangu, mimi nataka tuongee. Bakongomani, nous sommes dans une ignorance. Tuko mu ignorance moya mbaya sana. Anakwambia omba utapewa, tafuta utapata. Piga mlango upige hodi utafunguliwa. Ile ni vitu tatu, ni principe tatu yenye mi napenda tutembelee yako kusudi tuone maisha ya kawaida inaweza kuwa namna gani. Bakongole tuko na muignorance paske banakwambia weye Mungu atashuka, Mungu atapigana, Mungu atakutendea, Mungu atakubadilishia maisha. Unaona ile yote banakuambia, lakini Biblia hayo inasema omba utapewa, tafuta utapata. Eh? Chercher. Chercher, looking. Donc hakuna gisi unaweza pata kitu bila effort yako, haiwezekani. Ifo kukweka effort kako, ukwe na kitu kenye huko unafanya kenye kitakuingizia bon lard. Même zamani, même wakati ya Adam, Adam hakukuwa nakula vya bure juu alikuwa na Mungu? Hapana. Adam hakukulaka vya bure, mes frères et sœurs. Hakukuwa tunalamuka hivi na nakula matunda, hapana. Kusudi Adamu akule, alikuwa naye nalima, anaenda nalima, anapalilia, anachunga naye matunda ya kazi yake, kazi ya mikono, na Mungu iko nakia mtembelea. Mungu anatembeleaka mtu mwenye iko na akili. Mungu anatembeleaka mutu mwenye iko na vision de loin. Basi badanganye, oh, tushinde mchumba wa maombi pale tutapata franga tutaishi. Hapana. Ushona chumba ya maombi yenye batatiako sadaka. Pasteur nana ya kama nilishinda mchumba ya maombi, mais il faut sadaka ikuwe juu naye apatie batoto hata kasukari sana fika kunyumba, iko mkazi. Paske ile ndio ni kazi moya ya nguvu sana. Ile mimi nawaambia ni kweli, kuwa mchungaji ni kazi moya ya nguvu sana. Ujiulize, ukuwe mchungaji upate information ya batu yote mkanisa yako. Uko na 500 personnes, 200, 300, 1000, 10,000, bote unabatia fasi moya. Il faut uyue kila mtu kwenye anaishi na kenye iko ndani na nini, inafaa ukuwe nabo bote ensemble. Ni kazi. Et c'est pourquoi unaona nao wanasema non, malgré que tulishinda hapa, mais Kukwata ka 100 francs kenye kataonekana mule mkikapo ya sadaka juu asilale njala, iko mkazi et son droit, ni droit yake, ni kazi. Alors weye ulishinda pale, ulifanya nini? Bapasteur, tufundishe batu ukweli, eh? Tufundishe population ya Kongo ukweli, tubafundishe kujitumikia. Njo injili ya sasa, tutafutishe, tuambie batu bajitumikie, kisha balete sasa malimbuko yabo ndani ya kazi ya Mungu. Donc tusibaoneshe tu kama banapasha shinda mu maombi depuis usubuhi mpaka njo conséquence sasa yenye tunaanza pata hii. Tuko na double conséquence, tuko na conséquence ya jeunesse yenye ishaharibika na pombe, eh? Ishaharibika, donc kanyanga isha nyang'anya batu, batu abakunywe tena musululu, banza kunywa njo kanyanga. Donc unakutana kanyanga mutu ashaharibika kichwa, et c'est pourquoi tunaanza kosa hata bakutupigania juu ya nini? Na jeunesse yote Kabila aliharibishaka na pombe, manake alianza kwanza akawapatia pombe, manake akaribisha. Kabila jata alituharibishia ba jeunes hivi, anaharibisha jeunesse hivi Kabila. So donc ni kusema bandugu yangu bachungaji, bapasteur, baprêtre, bashehe, banani na banani na banani, tuangalie mzuri, musiharibishe jeunesse, musiharibishe jeunesse kuwapatia tu neno ya Kapernaumu, neno ya wapi, neno ya Maria kama na nani na Joseph walizala mtoto mwanaume, ule mtoto ataitwa Yesu, ule mtoto ndio bile ni mabitu yenye ilipita. Mais tuangalie sasa mwa wakati ya leo yenye Yesu anaenda zaliwa mu maisha yetu. A bientôt itakuwa ni Noeli le 25. Sasa hii Noeli inatusaidia nini shie kwa wakati hii? Kufêter, kukunywa pombe inatupatia kuharibisha bichwa ya batu? No, no. Noeli ni kitu kenye kilipasha onekana kama tunapasha zaliwa upya, mawazo mapya na kila kitu chote kipya mu maisha yetu, na tunatumika kwa mikono yetu. Nyie munasemaka Kongo hakuna kazi. Kongo kuko kazi ya mingi sana. Mukikamata aba ba illettrés, batu benye abakusoma, abana ile altitude ya masomo, munawapatia magodio, munawapatia mabêches, banafungula hii mamiferegi yetu, unakuwa namlipa $5 par jour. Donc munawafanya banakuwa njo ba cantonnier, munatafuta un diplômé na bashimamia, banakuwa njo ba cantonnier ya kila province. Donc kila province inafanya vile. Eske hii maérosion Bukavu inaweza kuwa? Mais munafunga franga, munaima watu franga, eh? Kisha munawapatia pombe, munapatia jeunesse pombe juu ya nini? Juu mubauwe kichwa, basitafute nabo bapate. Unaona, hii ni kitu moya. Batu bamwa banaua batu na pombe, bengine banabaua na évangile, ma fausse évangile. Hii mimi nabambia ni kweli, banaua jeunesse muka mbili, fausse évangile na banabaua tena na pombe. Donc sur le plan spirituel, sur le plan de l'église, sur le plan de politique de l'église, banakuua mu évangile. Heri mwisho kuliko mwanzo, bandugu yangu. Hivi vyote muko naona ni ubatili mtupu, bitapita. Ah, bipite, lakini ulikuwa navyo kwanza. Mie sikudanganya, ukiniambia sema vyote vitapita, mahitaji itapita, ndio itapita, na mimi yangu ipite katikati yazo. Gari yangu na mimi ipite katikati ya zile zenye ziko. Ah, vitapita, vitapita nyuma, mais mie kwanza yangu na mie ipite katikati yazo. Oh, hakuna tajiri mwenye atenda mbinguni. Nani walikudanganya vile? Tajiri Mwenye anapenda Mungu niko na lushilanga yake ataona mbingu. Tajiri mwenye anapenda Mungu niko na lushilanga lwake kumufuko, anaombaka mzuri bila shaka yoyote, na akwake na uchungu uchungu hapana. Tuache kuharibisha jeunesse kwa kuwaambia oh, unaona, tumikia kerizia, tumikia kanisa, tumikia kama chapelle, tumikia hivi. Bongo. Mwambie jeunesse uko nafanya nini hapa saa hii? Wende tafuta kazi, wende tosombe mchanga na diplôme yako, usombe mchanga na licence yako, ufanye, wende tu, hapana shinda hapa kukanisa. Ile mimi nawaambia ni oh, papa, mimi niko napenda nifanye maombi ya 40 jours, ndakuwa niko tu hapa kukanisa. Mwambie bongo yako, fanya maombi ya 40 jours uko na tumika. Unaya 40 jours, perte ya mkubwa sana, uko tu pale unagondo unagondo, sasa uko nakula kirai moya na nani, uko tu pale, perte ya kabambi sana ya vie yako wewe. Na ile 40 jours itakuambia kule mbele ulinitiaka wapi. Iko wakati ya jeunesse kuwaza koma munasema hakuna kazi. Eske mukikwa ba jeunes tatu ine munatia akili fasi moya, munakamata $50 munauzamo, munauza farine, hamwezi piga mabeignets na munatia pale kubarabara, mune motiver mabeignets ya mzuri, mabeignets ya mzuri. Papa, mutaingiza franga moya ya danger, wala hata kama museme vile, munenda tu munapartager ile mabeignets yenu kumabotiki, munaandika ba maison ifula, maison yenu pale na numéro yenu ya téléphone, si mutaingiza franga nye haiko aseme inatokea kuleta. Donc jeunesse tulamuke, jeunesse tutafute, tuombe na tutafute na tubishe, tugonge hodi. Kuikala fasi moya jeunesse c'est pas bon, haiko kitu ya maana, haiko njo binahitajika. Jeunesse yetu nguvu yetu. Alors mimi nabalete évangile ya kubambia kama il faut travailler pour gagner notre vie. Tutafute, tutumike. Il faut tutumike kabisa kwa nguvu, juu Biblia inasema tutakula kwa jasho yetu na asiyetumika astahili kula. C'est ça la Bible dit. Hapana vya kukwambia sema no, utikala pale utakuwa hivi. Hapa. Njo maana bamomi bana bakatalaka. Mutana jamaa banamubenga moya danger, banamutia à l'écart. Wewe uko nani? Unaweza nisemesha. Momi iko na fière mbele yako, juu iko na kazi, wewe hauna hayo. Unaenda draguer momi na makamba mbi, na hii mapapa hii mapapa ya lagome. Hata ukatala tu. Oh dada, unaya kama futur yetu itaweza kuwa bien. Uko naambia mwanamke futur yake, wewe unaya futur ya mwanamke. Unaiua, wewe unamwambia opa tupendane tu, futur itakuwa bien, Mungu atatusaidia. Mon frère, mubunyumba haiko Mungu. Mubunyumba ni wewe bwana kutafuta franga, kulisha bibi yako, valisha bibi yako, tafuta franga kwanza. Mungu atakuya tu. Ukishakuwa na franga, batoto batenda bien kukanisa, banavala bien, mama natenda bien kukanisa na batalamukia. Ukiona mwanamke mwenye alamukiake kukanisa dimanche, uye kama ule ana nguo ya mpya. Nawaza bamere wananisikia. Donc ukiona mwanamke mwenye alamukie kukanisa ana nguo ya mpya. Kama unapenda mwanamke, bibi yako alamuke 5 heures akupigie chakula, 7 heures 8 heures akweko kukanisa, muuzie nguo ya bien, muuzie kasipere, uone kama ataenda lamukia kukanisa. Bamingi abalamukie kukanisa juu hakuna batenda onesha nini, biko na nini yenye batenda tia mbele ya batu. Omwa ke nyuma watu washayala comme ça yeye ajikaliake huku nyuma, basione hata asikilize neno arudie. Ndio anakwambia heri mwisho kuliko mwanzo. Heri nikale huku mwisho kuliko nikale kule mwanzo. Juu nikikala huku mwisho Hakuna mwataniona. Mais kule mbele kila mtu iko ananipiga écart ya macho. Sasa nikikala kule mbele na mimi navala mbaya. Mais kama unamuuzia kale kasipere, papa atenda ikale kukiti ya kwanza kule. Juu ya nini? Anakwambia heri mwanzo kuliko mwisho. Bamère yetu na batoto yetu bavietu, tulamuke, Tutumike. Biblia yopeke iko wazi, inasema tuombe tutapewa, tutafute tutapata, tubishe kumlango tutafunguliwa. Uko na diplôme unaikala nao pale, aseme baba saidia wana wako eh. Ah, mon frère, ile iko ignorance. Mungu hawezi kukusaidia na we mwenyewe haujalomba. Pour que upate ifo unasaidiwa, unajipiga na we, unajitafuta na we. Mungu iko pale juu atusaidie, na shi tuko pale juu tutumike. Uona sasa Mungu wakati aliumba hii mbingu na dunia hakukuwa na uwezo wa kuikala ndani yeye peke. Alikuwa na uwezo juu kwanza yeye alikuwa anaikala, roho yake ilikuwa yulu ya mai. Alikuwa anaikala yeye peke mwiki kidunia yulu ya mai, ndio kwenye Yesu yeye Mungu alikuwa anaikala. Roho ya Mungu ilikuwa inaikala yulu ya mai. Ujiulize dodo ya yulu ya mai gisi na kwa mon frère, yulu ya mai ndio roho ya Mungu ilikuwa inaikala. Donc fasi ya mzuri, vie abondance. Vie abondance. Donc ujiulize kitanda yako iko yulu ya mai. Yulu ya mai ndio kwenye kitanda ya Mungu ilikuwa. Donc vie abondance. Ndio maana ya ile maisha mazuri. Mungu alikuwa na maisha mazuri, hakukuwa na maisha maovu, hapana. Mtu mwenye iko na maisha mazuri anawazaka développement, anawaza kutumika, anawaza kupandisha akili yake yulu, anawaza kuonesha batu kama naye anaweza, anawaza na anabifikia, sababu iko wakati yenye iko na réfléchir vitu yenye binaweza saidia. Lakini mtu mwenye ana maisha mazuri anawazaka kwenda iba, kubomola, kuua, kuchinja. Donc anawaza tu mabitu ya mbaya puisque hana ingine source, hana fasi kwenye atatosha, tu vois. Na hii inakuwaka mara mingi mu mapays différents, banapenda baime jeunesse kazi juu bapate basoda. Juu jeunesse ikikuwa inatumika sana, hawezi pata basoda. Juu kila mtu iko zagara zagara mubyaki. C'est ça. Njo kumana bandugu yangu, inabidi tukue macho. Ya? Inabidi tukue macho. Piganie nchi yetu na tutashinda. Ya. Tupiganie nchi tutashinda na tutakuwa watu kesho. Sababu hapa kwa muda huu tuko tunaongea, batu mingi biko mu ignorance. Ponda subscribe yako, ni mimi wako Nkolomboka, niwaambia nawapatia neno avec conseil. Haiko neno tu yenye iko spirituel, iko neno yenye iko spirituel plus que conseil. Tena mimi nawaambia wakati yote mwanaume anazaraulika munyumba ni juu ana kazi. Non, shi tusiangalia seme M23 ilikamata fasi fulani, biko nabo mkazi yao, biko banakula, baso na seme Corneille Nangaa aliko namtandikia vikwembe, biko namtandikia vikwembe kwenye anapita juu déjà anakuwa kiongozi, ni kiongozi déjà. Alors weye unaikala kwako, oh, tunateseka, oh nini, piga mabenye pale mbele ya mlango wako papa, tia hata kalanga bombo pale mbele ya mlango yako, na kama hauna franga uniambie wane Nkolomboka, nikopesha hata $50 pale nitie kalanga bombo hapa mbele ya mlango. Saa moya Mungu akinisaidia na mimi ndeza zipata, mimi nazikupatia.
Tia pale bakucheke asema ule papa anashinda kunyumba iko napiga makalanga bombo, hakuna problème, mais batoto abatalala njala, abatalala kinjala. Tia kalanga bombo pale mbele ya mlango, ikala pale juu hakuna nafasi nyingine utekala mtelevizio na televizio moto, mai wawe kama dunia ya leo inauzisha kila kitu. Alors tia kalanga bombo pale mbele ya mlango yako, haitakulomba fasi ya kuchuruzia, haitakulomba kitu fulani. We tia tu pale mbele ya mlango, utaona venye vitakuwa. Merci mingi ndugu zangu wapendwa, mpartage hii conseil, mpartage kabisa, na itakuwa ni kitu ya lazima sana. Mimi ni wako Nkolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe.